Ripoti inaeleza kuwa takriban watu 16 wameweza kujeruhiwa na mmoja akipoteza uhai mpaka hivi sasa, ripoti ambazo zinatoka kutokana na treni ambayo imeenda kuigonga basi la watalii ambao linapatikana kule kaskazini mwa taifa la Urusi baada ya kukatiza katika crossing ya railway ama sehemu ambayo barabara inaweza kukutana na sehemu ya reli wakati inakatiza. Sasa ripoti zinaeleza kuwa kutokana na taarifa ambazo zimetolewa za awali, ni dereva wa basi alikuwa ameignore kabisa zile kelele ama honi za treni, kitu ambacho kimepelekea mpaka umauti unaweza kuishambulia abiria ama basi hili la abiria na kuweza kupelekea umauti kwa abiria mmoja, huku wengine 16 wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Lakini mpaka hivi sasa ripoti ambazo zinatolewa ni kwamba huyu dereva tayari anahitajika ama tayari polisi wameanza kufanyia uchunguzi zaidi kutokana na kile ambacho kinaelezwa ni uzembe wa hali ya juu, kwa sababu inaeleweka siku zote treni ina njia yake na ina sehemu yake, na ikitembea huwaga inatoa sauti. Kwa hiyo haitoi nafasi kubwa kwa watu kuweza kushambuliwa. Kwa hiyo kama ajali za treni zikitokea mara kwa mara, inatajwa kuwa ni dereva wa mabasi ama wa chombo kingine ndio ambaye ana makosa, kutokana na kile ambacho kinadaiwa kuwa treni siku zote imekuwa ikitoa taarifa kabla haijafikia sehemu husika, ama njia yote imekuwa inatoa taarifa kuweza kufikia katika kituo husika kabla matatizo mbalimbali kuweza kujitokeza, jambo ambalo linamweka hatiani dereva wa basi hili kwa kuwa kelele ilishasikika, lakini inawezekana alikuwa amehisi labda treni ilikuwa kwa mbali na hivyo kuweza kuamini anaweza kukatiza kwa haraka kabla hata treni hii haijaweza kumfikia, jambo ambalo imekuwa tofauti na kuweza kusababisha umauti kwa mtu mmoja mpaka hivi sasa ripoti ambazo zimetoka.